Na Jacqueline, kwanza hongera sana, umependeza.
Asante.
Na nilikuwa tamani kusikia kabla hujakutana na Diamond na baada ya kukutana na Diamond, ile siku ambayo ulikutana naye, mazungumzo yalikuwaje? Nini ambacho ulikisikia kutoka kwa Diamond?
Kabla sijakutana na Diamond ilikuwa yani ni vile bado unajiona upo underground, kwa sababu unajua sisi underground hatujui vitu vingi sana, lakini pia kuna vitu ambavyo Diamond amefanya na ameahidi kufanya, mimi nilikuwepo sina. Kwa baada ya kukutana na Diamond nimeweza kujifunza vitu vingi sana hasa kwenye mziki wetu huu, lakini pia nimeweza kugain vitu ambavyo anaenda kufanya katika maisha yangu, vitu kama kiti cha umeme, chama kutoa kolabo na wasanii wakubwa. Kwa hiyo nimegain vitu vingi sana tofauti na kabla sijakutana na Braz Diamond.
Okay. Na alisema kwamba amekupongeza kwa ujasiri, kwa jinsi ambavyo unajipushi kuendelea, lakini pia tunatamani kujua kama kuna hatua yoyote imeshafanyika kwa ajili ya kolabo yako wewe na Zuchu.
Ya hatua zipo, mawasiliano yanaendelea, lakini pia bado tupo tunaandaa nyimbo ambazo zitafanyika. Kwa Watanzania na mashabiki zangu wasichoke kutusikiliza, lakini pia kutufuatilia. Tunaandaa kitu kizuri sana.